Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ndugu zangu, awali ya yote napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mimi ninaitwa Umar ibn Gumbo au Omar Nawawi. Nafikiri jina hili si geni kwa baadhi ya masikio ya watu. Ndugu zangu, nimefungua tena chaneli hii siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 8 2025. Lengo na makusudio ni kuhakikisha tunakatazana yaliyo mabaya na kuamrishana yaliyo mema, kuanzia kwenye nafsi zetu, familia zetu, jamii zetu na taifa kwa ujumla. Ndugu zangu, nafikiri sisi wote tunafahamu Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, kuntum ghayra umma ukhrijat linnasi, nyinyi ummati Muhammad mumekuwa ni watu, ni umma bora kwa watu. Yani katika zama zote zilizopita ummati Muhammad ndiyo umma bora. Kwa sababu gani tumekuwa ummati bora? Unaweza ukajiuliza swali hilo. Sisi tumekuwa umma bora kwa sababu hii, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, munaamrishana yaliyo mema na mnakatazana yaliyo mabaya. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, nimeamua namwomba Allah ajalie channel hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi ili tuweze kukumbushana, sio kwa sababu ya wingi wa elimu, sio kwa sababu ya uchache wa elimu, bali ni kwa mapenzi na yale ile taufiki ambayo Allah amenijalia kuniwezesha kukifahamu, basi nitaweza kuwaleteeni na kuwasogezea katika namna ambayo kutujalia Allah ametujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ni kuamrishana yaliyo mema na kukatazana yaliyo mabaya. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 8 2025. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie chaneli hii iweze kukua na iwe kubwa zaidi kwa rehema zake, na ajalie tuweze kufanya kazi hii kwa ikhlasi bila kuhitaji chochote cha kidunia ambacho kitakuwa kinaenda kinyume na matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaponye wale wote ambao wenye maradhi, wenye maswali mbalimbali, wenye matatizo mbalimbali, ambao wanahitaji matatizo yao yaweze kutatuliwa. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awatatulie, na sisi wenyewe katika nafsi zetu na familia zetu. Allah ajalie yale yanayotusibu, yale yanayotuzonga, yale yanayotuhuzunisha, Allah aweze kutuondolea kwa rehema zake, kwani hakuna anayeweza kuiondoa isipokuwa ni yeye tu ambaye amezinyanyua mbingu saba pasina ya nguzo. Ndugu zangu, ni hayo tu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.